Mheshimiwa Diwani wa Kata ya Mpemba Jimmy Mtawa katika mikutano yake amezungumza na wananchi mambo aliyoyafanya katika miaka 3 ya utawala wake, ikiwemo na barabara kutoka Machinjio mpaka Mwakabwangasi. Pia ameongelea miradi mingineyo iliyotekelezwa katika kata ya Mpemba.
Sasa wana CCM, madiwani, tunawaletea tumefanya nini ndani ya miaka 3. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Nilisema asante. Naombeni mtulie, niwaambie wana Mpemba, ndani ya miaka 3 nimefanya nini diwani wenu? Diwani mchapakazi, nilitumwa na nyinyi, si kwenda halmashauri kwenda kulala usingizi. Nilitumwa halmashauri kwa ajili ya kuwaletea maendeleo. Maendeleo mnayaona, hamjayaona? Mnayaona, hamjayaona wana Mpemba? Sasa kulingana na muda, muda si rafiki, naomba niwaambie ndani ya miaka 3 nimefanya nini. Jimmy Mtawa, kipenzi cha wana Mpemba, nataka niwaambie, naanza na TARURA. TARURA, ndugu wananchi wana Mpemba, wakati nimesimama kwenye jukwaa, wakati nawaomba kura, nasema tupatie Chama cha Mapinduzi, na tukawa tunataka mafiga matatu, tuliahidi vitu mbalimbali. Jambo la kwanza, niko kwenye barabara. Ndugu wananchi, baada ya kuingia tu madarakani, nililima barabara ya kutoka Machinjio mpaka Mwakabwanga kilomita 2. Lakini kama haitoshi, wana Mpemba, niliwaambia nitahakikisha vyumba vya madarasa. Nilitembea kwa kila shule, niliona utitiri wa wanafunzi madarasani, lakini diwani wenu nilifanya kazi moja, nilipatiwa fedha milioni 40 kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi, shule ya Katete, vyumba vya madarasa viwili. Kama haitoshi, ndugu wananchi, nilipatiwa shilingi milioni 6,500,000 kwa ajili ya vyoo kwenye shule ya msingi Katete. Ndugu wananchi, nataka niwaambie, nilipatiwa fedha milioni 40 kwa ajili ya umaliziaji wa shule vyumba viwili vya madarasa kwenye shule ya msingi Katenjele. Kama haitoshi, ndugu wananchi, nilipatiwa milioni 40 tukaenda kujenga vyumba vya madarasa viwili shule ya msingi Nandanga. Kama haitoshi, ndugu wananchi, tukija pale sekondari, mpaka sasa tumepatiwa fedha mpaka sasa. Ukienda pale madarasa yanameremeta yanang'aa. Mpaka leo tumepatiwa fedha mpaka leo milioni 300,400,000. Fedha hizo, ndugu wananchi, nataka nifafanue kidogo. Tulijenga vyumba vya madarasa 8, lakini pia ukienda pale tumejenga fensi. Ukipita pale utafikiri ni chuo, kumbe ni shule ya msingi. Hii ndio kazi kubwa mlionituma wana Mpemba. Hamkunituma kwenda kulala usingizi na kusubiri vipaja vya kuku, ni maendeleo tu. Ndugu wananchi, nataka niwaambie, ukienda shule ya msingi Kigamboni, wakati nimeingia tu kulikuwa boma pale, tulipatiwa fedha milioni 8 Na 100,000 kwa ajili ya kupaua lile vyumba vya madarasa viwili. Kama haitoshi, tulipatiwa milioni 4,500,000 kwa ajili ya vyoo, na vyoo tayari vilishaisha pale. Ndugu wananchi, nataka niwaambie leo, na kama haitoshi, leo ukienda kwenye shule ya msingi Kigamboni tumepatiwa fedha milioni 69,100,000. Tunakwenda kujenga vyumba vya madarasa viwili na viti ndani na madawati. Nani kama Mama Samia? Ndugu wananchi, wakati nimeingia kwenye utawala wangu, shule ya msingi Nasere tulipatiwa fedha milioni 17,100,000. Fedha hii tulikarabati vyumba vya madarasa viwili na vyumba vya madarasa viwili tukapaua, lakini kwa bahati mbaya fedha hii haikuweza kutosha kulingana na mfumuko wa bei. Nani kama Silinde? Ndugu wananchi, nataka niwaambie kwenye kata yangu ya Mpemba, kata yenu ninyi wananchi, tuna shule ya msingi ya ghorofa Kokoto. Shule hiyo mpaka sasa, ndugu wananchi, tulipatiwa fedha milioni 800, lakini mpaka sasa tunasubiri mifumo ifunguke ili tuweze kuimalizia ile shule ili watoto wetu waende kusoma pale. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu wananchi, nataka niwaambie mpaka sasa ile shule tumeshapata walimu watano, mwalimu mkuu mmoja na walimu wanne. Kwa nataka niwaambie hao ambao wameishiwa maneno, wameishiwa hoja, kawaambieni kazi tunayoifanya sisi vijana tuliotumwa na Chama cha Mapinduzi, wajue na mwenye macho ameona, na kama haoni amesikia kwa walioona. Ndugu wananchi, nataka niwaambie muda si rafiki, mambo ni mengi. Mnaona hospitali yetu pale ya mji wa Tunduma tumeletewa vifaa ambavyo, ndugu wananchi, ukiangalia mkoa wa Songwe havipo, vitapatikana kwenye hospitali yetu ya mji wa Tunduma. Ndugu wananchi, nataka niwaambie, narudi kwenye TARURA. Saizi tupo kulima barabara mpaka ardhi inalia. Ndugu wananchi, tumelima barabara ya Mpemba Chibuya, maanake barabara hii inatoka Mpemba kwenda makaburini. Barabara hii, ndugu wananchi, mumeshaona, mwenye macho ameona, waambie. Na kama haitoshi, barabara ya kutoka Msinde mpaka Ipito mpaka na Mansa, ndugu wananchi, tumeshalima. Hiyo ndio kazi kubwa, tunatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu wananchi, kama haitoshi, tumelima barabara kutoka machinjio hapa imekwenda mpaka Meru, na barabara hiyo itakwenda mpaka Chapwa. Lakini ndugu wananchi, kama haitoshi, tuna mkakati, barabara hii tunataka tuilime kwa kiwango cha lami. Tumeilima, lakini tunataka tutandike lami kutoka Puma mpaka Mwakakwangasi. Hiyo ni kazi kubwa ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu wananchi, tunajua, naombeni vuvuzela msikilize. Ndugu wananchi, kuna nyumba ya dokta pale Nandanga imekaa zaidi ya miaka 8, miaka 10, lakini nilipokuja chini Mtawa nimepeleka fedha milioni 20 na ile nyumba tayari inang'aa, inameremeta. Tunahitaji dokta awepo pale ahudumia wananchi wetu Usiku na mchana, ndio kazi kubwa mliyotutuma ndugu wananchi. Na kama haitoshi, wananchi wangu, nataka kuambia tuna mikakati, miradi ni mingi, muda ni mchache. Nataka tu niwaambie tuna mikakati mizuri. Tunataka mikakati yetu, tunataka sasa tujenge shule ya sekondari kati ya Nandanga au Msinde, ili watoto wetu hawa Wanandanga wasome kule au Mpemba. Shule yetu hii ya sekondari imezidiwa. Tuna mkakati wa kujenga shule ya sekondari Nandanga. Lakini ndugu wananchi, nataka kuambia tuna nyumba imekaa zaidi ya miaka 10 zahanati ya Mpemba. Nyumba hiyo ndugu wananchi, mwaka huu wa fedha tunaenda kupaua yale majengo ili ndio kutawekwa pale. Kwa ndio kazi kubwa ambayo mlitutuma ndugu wananchi. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Wananchi wangu, mambo ni mengi, kila muda hautoshi. Nataka tu niwaambie kwamba hamkukosea kunituma diwani wenu, mlituma diwani makini ninayejitambua. Mimi nilitumwa kuwasaidia maendeleo na si vinginevyo. Lakini juzi wenzetu waliokosa hoja walikuwa na mkutano pale ng'ambo, lakini kuna mtu mmoja anaitwa Ali. Ali huyu wakati amepanda, yeye anasema ni diwani wa wananchi. Ndugu wananchi, nataka kuambia, mkiona leo shule yetu pale ya Kigamboni aliuza maeneo yote, hata pa kujenga, hata zahanati hatapo. Wakati tunahitaji kujenga shule tumepata shida sana kupata eneo, lakini tulilipa fidia milioni 45 na ile shule imesimama pale. Lakini pia ndugu wananchi, nataka kuambia wanakokoto, mlichanga fedha kwa ajili ya kununua eneo la maziko. Fedha hizo mpaka leo ukisema nipe mikataba mlioandikishana hana, lakini hatujui fedha alichangisha shilingi ngapi mpaka leo. Sasa nataka kuambia ndugu wananchi, tusikubali kudanganywa na mtu aliyekosa hoja. Leo anaenda kununua eneo hata hati hana. Leo unaweza ukaenda kweli kununua uwanja hata hati huna. Sasa jambo hili jipange, kama yuko hapo mfikisheni salamu. Tunahitaji hati lile eneo, wanakokoto wajue fedha waliochanga ni shilingi ngapi, ilinunuliwa shilingi ngapi. CCM oye! Mpemba safi! Wananchi wangu, mimi niwashukuru sana sana. Muda si rafiki, muda umetutupa mkono. Kwa haya machache, ipo siku nitawaambia mambo ni mengi sana, na maendeleo tuliyoyafanya ni makubwa, sio haya tu niliyoyataja. Baada ya maneno haya, niwashukuru sana. Mungu wa mbinguni awabariki. Wanampemba nawapenda sana sana sana. Asanteni, asante.